E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi na Abby Chams. Tunafahamu story ambayo iliweza kutokea siku ya jana, niweza kukuletea kati ya TID pamoja na Abby Chams kuweza kurushiana maneno, ambako Abby Chams by the way, TID ndo alianza kwa kumwambia kwamba Abby Chams kwamba nilisikia msanii mmoja akizungumza kwenye media eti oh, ami sijui kupika na nini. Yaani mtoto wa Kitanzania unajisifu hujui kupika ugali, unajua zile. Na TID akaja akasema hivi.
Kwanza yani mimi nikatumiwa clip nikaona, yani kwanza nilikuwa sijui TID ni nani, nikaona kuna mbabu mwenye kipara ananizungumzia kwenye social media kwamba sijui kusonga ugali, alafu nikaona nisiongelee, yani nisiseme chochote kwa sababu mimi nimelelewa kuheshimu watu wazima. Alafu na nikimwangalia anaonekana kama sio baba yangu basi nadhani kama atakuwa mkubwa zaidi ya baba yangu.
Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, TID akaja akasema hivi.
Mzia tu kusema yeye apiki ugali. It was good for her. I was trying to promote her. I was trying to speak about her. There was nothing negative. Kama mtu hujui kupika ugali sio kosa, lakini akasema, she end up saying like, TID simjui lakini ni mkubwa kushinda babangu.
Yeah, sema wewe ni mzee.
That's not, ni mzee. That's not true. Babake tunamjua. Babake tunamjua, amezaliwa back in 70s huko, sijui 72, 73. Mimi nimezaliwa 82, 1982. So there's no way mimi nitakuwa sawa na babake. Sure.
Kama 10 kakuzidi.
At that point baba yeye kwanza ameonekana ni muongo, ni kasichana kadogo kanajua kuimba, lakini ni kaongo, ni kaongo kabisa. Alafu katoto kama hako kakiwa kaongo ni kabaya, umenelewa? Kanakuwa kabaya, kachonganishi. Alafu in this case you don't bring your parents in this fight.
So baada ya kuwa amesema hivyo Mange Kimambi, dada wa taifa, kwa sababu tunafahamu Mange Kimambi waga anajiita mama wa kufikia wa Abby Chams, mama wa kufikia wa Abby Chams. So akaja akasema kwamba Mange Kimambi akaja akasema kwamba there is nothing to see here. Anasema there is nothing to see here. Kila mmoja wao kapata alichokuwa anakitaka, free airtime. Akacheka. Anasema kwamba mwanangu kashaanza kujifunza game la Tanzania. Anasema kwamba hutakiwi kukaa kinyonge, wakijileta wakijileta unawamaliza and then unapata ya time kwenye kiblogi. Anasema she is learning fast. Alafu ananipunguzia kazi, hata mimi mama yake sina haja ya kumchamba tena, sina haja ya kuchambana tena na watu kwa ajili yake, maana anawachamba mwenyewe. By the way, TID is my boy. So hapa ni pagumu jamani. Niliwapaga ile story ya kwamba baada ya baba yangu kufariki, stepmom wangu aligoma kunilipia school fees za chuo, so ikanibidi niibe ndinga aliloacha dingi ili nikauze spare zote na nijilipie shule. Yale ma Lexus makubwa yale, hata kuliendesha nilikuwa siwezi, nikavunja na site mila sasa kwamba wakati naliiba sasa kwamba sasa ni hivi, gari nilienda kuificha nyumbani kwa kina TID Kinondoni, wakati natafuta sehemu nyingine ya kwenda kuiweka permanently. TID akajiingiza kwenye kesi isiyomhusu, maana polisi wangeli kuta lile gari pale kwao na yeye pia angepata shida, maana stepmom aliripoti faster polisi. Polisi walilitafuta gari daa nzima, kumbe gari liko kwa kina TID. So huyu mnyama hachambiki na dada wa taifa kamwe. TID basi mwache mtoto bwana, tumlee vizuri mtoto wetu aende mbali ili tusimrudishe nyuma. Sisi ndo wazazi wake, tumuongoze, sio kumuumiza. Alafu kuhusu yeye kuwa mtoto wa kishua na kuimba Bongo Flava, hata Davido pia akatokea kwenye utajiri, ila anapambana na mziki. Mimi personally napenda kuona watoto wa kishua wanapambana na maisha na sio kujibweteka kisa kwao zipo. Abigail Chams mbona kama nimemfunza tu faster jamani. Sasa kwamba TID stop, kwamba vipi kolabo moja na mtoto wetu, anasema Abigail Chams zitakuwa poa. Naona bwana mimi akaja akasema vya kurithi vinazidi Mange, sasa kwamba kabisa, kwa sasa kwamba kwa kweli vimezidi.
Yakaja akasema pia kwamba kitoto cha Mange Kimambi kinapenda vita na mama yake. Yakaja akasema mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa sababu kina uhakika hakichambiki huku. Yakaja akasema pia kwamba tatizo amezoea kuonea wanawake, kwamba tatizo amezoea kuonea wanawake. Sasa huyu anajua haki yake, lazima ajitetee, na huyo kaka imemuuma, ndio maana anatema povu. Haya, tusubiri Abby Chams amjibu kama anafua. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa kanajua kujisimamia, hakataki kuonewa. Yakaja akasema mtoto wa nyoka ni nyoka, Mange Kimambi, kwa sababu kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka pia na sumu ni ile ile, hata kama ni mtoto lazima upelekwe hospitalini ukatibiwe. Pia akaja akasema pia kwamba si unaona wote wembamba, kangenenepa kidogo tu kangelikuwa na dharau. Pia akaja akasema pia kwamba kwa hiyo nataka kufananisha kitoto na anti Ramota. Yakaja akasema pia kwamba nimependa TID kapona, Karima Story huyo. Sawa kwamba yeye amependa kwelikweli, maana TID kapona, kwa sababu kwamba bado ni mgonjwa bwana Karima Story, nini shida? Yakaja akasema wewe muanze tu, ila bado zile chembe chembe za naniu zimesalia kichwani kama Chidi Benz. Yakaja akasema ila TID kaongea kwa uchungu vile, japo kichambo cha Abi kiko juu. Yakaja akasema kwamba ubinadamu umekumbuka fadhila. Kwa sababu kwamba dada Mange, basi wachambe Azam TV wapeleke mbele ile prima donna au waikatishe, maana tumekwazika vya kutosha jamani. Yakaja akasema pia kwamba ila Abi naona kabisa sio mbabu, ili mradi tu amemchafua ailaki ha. Ehe, yakaja akasema pia kwamba yani kumbe umegundua kwa sababu kwamba warai nimecheka since morning. Yakaja akasema pia kwamba jamani, watu siku hizi ukiwaita mbabu mbibi wananuna. Sasa ukiongeza babu mwenye kipara ndo kabisa naumia jamani, kwamba hatutaki kukua, sasa tunataka kudumaa au?